Ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika katika mfululizo wa masomo ya mwongozo wa kujifunza Biblia. Leo ikiwa ni Julai 13, siku ya Jumapili. Mada ya leo inasema Bwana ni nani? Kufuatia maagizo ya Mungu, Musa anakwenda kwa Farao ili kuanzisha mchakato ambao yeye, Musa, angewatoa watu wangu, hao wana wa Israeli, katika Misri. Kutoka sura ya 3 aya 10. Ni nini jibu la Farao kwa dai la Mungu? Wape watu wangu ruhusa waende. Tazama sura ya 5 aya kwanza na ya pili. Na ni maana gani inaweza kupatikana katika jibu hili? Bwana ni nani? Farao anasema, si kwa shauku yoyote ya kumjua, lakini badala yake kama tendo la ufidhuli au hata kumkana Mungu huyo ambaye anakubali kwamba hamjui. Simjui Bwana, anasema, karibu kama anayejivuna. Ni watu wangapi katika historia wametamka kitu kile kile? Inasikitisha kiasi gani, kwa sababu kama Yesu mwenyewe alivyosema, na uzima wa milele ndiyo huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Yohana Mtakatifu sura ile ya 17 ya 3. Misri na Farao kama mfalme ni ishara ya mamlaka inayokataa kuwepo na mamlaka ya Mungu. Ni serikali inayosimama kinyume na Mungu, neno lake na watu wake. Tangazo la Farao linalofuata kwamba sitawapa Israeli ruhusa waende linafunua hata zaidi uasi huu dhidi ya Mungu aliye hai na kuifanya Misri kuwa ishara zaidi si tu ya kumkana Mungu bali ya mfumo unaopigana naye. Si ajabu wengi waliona mtazamo huu miaka elfu baadaye katika mapinduzi ya Ufaransa. Tazama pia Isaya sura ya 30 ya kwanza hadi ya 3 na Ufunuo sura ya 11 aya 8. Farao alifikiri yeye ni Mungu na au mwana wa Mungu. Rejea pana ya kuamini mamlaka ya juu, nguvu na akili ya mtu mwenyewe. Kati ya mataifa yote yaliyosimuliwa katika historia ya Biblia, Misri kwa ujasiri mkubwa ilikana uwepo wa Mungu aliye hai na ilipinga amri zake. Hakuna mfalme aliyediriki kufanya uasi wa wazi na wa kiburi cha hali ya juu dhidi ya mamlaka ya mbingu zaidi ya alivyofanya mfalme wa Misri. Wakati ujumbe ulipoletwa kwake na Musa katika jina la Bwana, Farao alijibu kwa kiburi, Bwana ni nani hata niisikilize sauti yake na kuwapa Israeli ruhusa waende zao? Mimi simjui Bwana wala sitawapa Israeli ruhusa waende zao. Kutoka sura ya 5 aya 2. Huu ni ukana Mungu, na taifa lililowakilishwa na Misri lingetoa sauti kama ile ile ya kukataa madai ya Mungu aliye hai na lingedhihirisha roho kama ile ile ya kutokuamini na ukaidi. Ellen G. White, Pambano Kuu, kurasa 220. Mtu akiuliza, je, unamjua Bwana? Ungejibuje? Kama ndiyo, ungesema yeye ni wa namna gani na kwa nini? Hii ni Julai 13, mada ikisema Bwana ni nani? Na kwa nukta hiyo ndio tunakuwa tumefikia tamati ya tafakari ya somo hili siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo idumu kuwa nasi sasa na hata milele. Amina.